Bwana asifiwe. Ninazungumzia habari za nyakati na majira tuliyonayo. Nitakuwa nikizungumza juu ya habari za nyakati na majira tuliyonayo hapa duniani. Nimesoma habari kutoka kitabu cha Mwanzo. Biblia inasema ikawa hapo wanadamu walipozidi kuongezeka, hapo wanadamu walipozidi kuwa wengi, Biblia inasema wana wa Mungu wakaingia kwa wanadamu, wakazaa nao, wakazaa kizazi ambacho ndani yake hakina hofu ya Mungu, kimejaa ubaya, kimejaa hila, kimejaa uovu, kimejaa dhambi, kizazi ambacho hakina habari wala hakimtaki Mungu. Haleluya! Biblia inazungumza kwa habari ya mtu mmoja anayeitwa Kaini. Katika Mwanzo sura ya 4 tunakutana na habari za Kaini. Kaini baada ya kumtenda Mungu dhambi, Biblia inasema aliondoka akaenda mji mmoja uliokuwa unaitwa Nodi. Kule alipofika, hapa pamekuwa na maswali mengi ya kwamba mbona Biblia inasema mtu wa kwanza ni Adamu na mke wake Hawa, lakini tunaona Kaini baada ya kumuua Habili, Biblia inasema akaenda nchi ya Nodi. Kule kwenye ile nchi ya Nodi, Biblia inasema akajitwalia mke, akazaa mwana, akamwita jina lake Henoko, akaujenga mji akauita Henoko kwa jina la mwanaye. Swali watu wanauliza, je, Kaini alipata wapi mke? Haleluya, Bwana asifiwe. Yamkini swali hilo unalojiuliza nami nilijiuliza kama wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Leo hapa duniani kuna vitu ambavyo watu wengi vimefungwa kwenye fahamu, watu wengi hatuvitambui, watu wengi hatuvijui, isipokuwa wale wanaojua elimu za mambo ya siri, wale wanaojifunza habari za mambo ya ulimwengu wa roho, wa giza au wa nuru, wanaweza wakaelewa. Leo hii dunia tuliyonayo, kama kuna kitu ambacho watu wengi wamekosa kujua, wameshindwa kujua ya kwamba sasa hivi kuna teknolojia ambayo ni mbaya zaidi ya udhambi ya ulevi, zaidi ya dhambi ya uchawi, zaidi ya dhambi ya kuua. Kuna kitu ambacho ni kibaya. Halo, wangapi tunaelewana? Bwana asifiwe. Kitu hicho ni jambo baya, baya mno, baya mno, ambalo limekuwa na hatari. Sikia, adui shetani, huyu shetani unayesikia waimbaji wanasema tujisire, tumkanyage shetani, kanyaga. Yule jamaa anatumianga akili ili kuweza kuwateka wanadamu. Baada ya kuona Imepata ukombozi, dunia imepata solution ya dhambi. Biblia inasema mtu yeyote anapomwamini Yesu. Ndio maana jana nikasema asitokee nabii yeyote akakudanganya akaanza kukwambia leta sadaka ya ukombozi, ninaona mizimu ya mabibi na mababu imeshikilia nyota yako, ninaona roho za ukoo zimekamata. Sikia, huyo ni tapeli, anataka kukuibia. Halo, halo, Biblia inaniambia mtu akiwa ndani ya Kristo yote yameisha, ya kale yamepita, laana zimeisha. Anasema yote yanakuwa mapya. Tena mahali pengine anasema hata ile hati ya mashitaka ambayo wachawi waliandika ili waweze kukula nyama, on the spot unapookoka, Biblia inasema hati ya mashitaka inafutwa, hati za ukoo zinaondoka, hati za magonjwa zinaondoka, hati za umasikini zinaondoka. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana asifiwe. Hauna haja tena ya kutapeliwa. Nikakutana na mama mmoja, yule mama akanipigia simu akaniambia, mtumishi. Nikamwambia naam. Akaniambia nina shida. Nikamwambia ndio, nina shida moja mbili tatu, naomba uniombee. Nikamwambia mama, hakuna shida, tunaomba. Yesu ni mwaminifu. Hata sasa umenipigia simu tayari ameshajibu. Akasema ni hayo tu. Nikamwambia ndio, ni hayo. Akaniambia hakuna kitu kingine. Nikamwambia sina kitu kingine cha kukwambia. Akaniambia hakuna haja nitafute sadaka ya ukombozi. Halo. Halafu wakati huo mwanangu ananipigia hiyo simu ananiuliza kwamba mtumishi, siwezi nikatafuta sadaka ya ukombozi. Halafu mwanangu wakati huo nimetoka kufunga ndoa, nimepigika, niko hoi, hela zote zimeisha. Haleluya, haleluya. Halafu anaingia kwenye 18 anasema nikutumie sadaka ya ukombozi. Hivi kama ni wewe hapo unamwambiaje? Halo, halo. Nikamwambia no, sadaka ya ukombozi Yesu ameshaitoa pale Kalvari. Yesu ameshamaliza sadaka ya unga, sadaka ya dhambi, sadaka ya mateso. Yesu aliibeba, Yesu aliondoa. Sikia nikwambie jioni ya leo, wewe uliyetapeliwa, wewe uliyeibiwa, usitapeliwe tena, usiibiwe tena. Hii ni habari njema inayoleta amani kwenye maisha ya watu wote. Yesu ameshamaliza, Yesu ameshafuta. Hakuna magonjwa, hakuna umasikini, hakuna laana, hakuna. Yesu ameshafuta. Haleluya, haleluya, haleluya. Nikamwambia yule mama, wewe usihofu, Yesu ninayemwamini amenipa bure, nami natoa bure, ila anapokutendea nenda madhabahuni, mahali unakoabudu, nenda kajionyeshe kwa kuhani, mwambie kuhani, nilikuwa na msiba fulani, Yesu amenitendea, sasa nimekuja kumshukuru. Haleluya, haleluya! Ninampenda Yesu wangu. Yule mama baada ya muda akanipigia simu akaniambia, mtumishi wa Mungu, Yesu amefanya. Nikamwambia nenda kwa baba yako wa kiroho, sio kwangu, no, nenda kwa baba yako wa kiroho ambaye anajua thamani ya roho yako, ambaye anakuombea, ambaye analia kwa ajili yako, ambaye anagaragara kwa ajili yako. Nenda kajionyeshe, peleka na sadaka, peleka.
Akaniambia, mtumishi wa Mungu, nimepeleka na kuku Jumapili, nikaenda kumshukuru Mungu, nikasema jina la Bwana na libarikiwe. Haleluya! Hiyo ndiyo kazi ambayo Kristo ametuitia. Shetani alipoona ya kwamba wanadamu wamepata solution ya dhambi, akaja na kitu kibaya ambacho ni zaidi ya dhambi. Hello? Unapenda nikwambie? Haleluya. Anaposema wana wa Mungu watazaa na wana wa binadamu. Leo sikia, mimi ninayekuambia, hapo mwanzo nalikuwa katika dini, nilikuwa mtu wa dini ambaye sikuwa na Yesu. Na katika dini yangu kuna kitu kilichokuwa kinaniambia ya kwamba kuna kitu kinaitwa Suratul Jinn. Hello. Na katika ile sura ya jini tukaambiwa ya kwamba yako majini mazuri na yako majini mabaya. Yale majini mazuri unaweza ukaoa, unaweza ukazaliana nayo na mkazaa na watoto na mkaishi nao. Hello? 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 Kaini alipoondoka mbele za uso wa Bwana, ukisoma ile Mwanzo sura ya 5, Biblia inasema Adamu akakaa miaka 130. Baada ya Kaini kumuua Habili, Adamu alikaa miaka 130. Ndipo anamzaa Seti. Wakati huo Kaini ameshaenda kule, ameshaoa, ameshazaliana. Ameshazaliana. Watu gani aliozaliana nao? Amezaliana na vitu vinavyoitwa viumbe vya rohoni, viumbe vya giza, ambao ndio hawa leo mnawaita majini. Wale wanapoingia kwenye maisha ya mwanadamu, nikakutana na mwanasayansi mmoja akasema hivi, katika damu ya mwanadamu ikichunguzwa kwenye vipimo vya maabara, ndani yake inazo namba, na zile namba ni 10, 5, 6, 5. Ziko namba 4 ambazo zile namba, anasema yule mwanasayansi, anasema zile namba kwa tafasiri zimebeba herufi Y. Ile 10 imebeba Y, ile 5 imebeba H, ile 6 imebeba W, ile 5 imebeba ya Y. Maana yake Yawe. Maana yake ndani ya mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu, ndani yake amebeba jina la Mungu. Haleluya! Popote huyo mwanadamu anapotembea, anatembea na jina la Yawe. Nani? Sasa shetani alipotazama zile namba, alipoziona, akaja na process nyingine ya kuhakikisha anaiua asili ya mwanadamu. Ndiyo maana leo ukiingia mtandaoni utakuta watu hawaoni aibu. Mtu haoni aibu kuzungumza kwamba mimi nina mke jini, mimi nina mke jini. Hello. Unakuta kijana au binti anatokewa na kijana handsome boy, kijana smart, kijana mwenye sharubu nzuri. Binti akitazama anasema huyu ndio mwanamume, huyu ndiye niliyempata sasa, mtaani watanikoma.
Anakuja ananing'iniza na funguo za gari, anasema mugabo gabo si wono abo bali muri munzeze bamenye kulima matangawizi amahela mpaka bakilete muri tangawizi jali. Sema mwanaume ndio huyu, kijana smart, kumbe ndani yake tayari ameshaharibika, sio mwanadamu, ndani yake ana sura mbili. Ndio maana wakati mwingine nikawa na vijana fulani rafiki zangu, wakawa wananiuliza maswali, wakaniambia mtumishi wa Mungu, nikasema niambie. Wakaniuliza maswali, wakasema ni kwa nini tunapotafuta mabinti kanisani wa kuoa hatuoni mabinti warembo warembo, ila kule upande wa pili tunaona wako vigoli vinyulinyuli. Tunakuta kule yuko Yasmini, ana pua la kitusi limenyoka namna hii, shingo limesimama kama kandege poli. Mbona halafu mnatuambia tusioe kwao, lakini mbona ni wazuri, mbona ni warembo? Mtu mmoja anasema mimi ninaoa mtoto mmoja wa mchungaji pale Kigoma, akakaona kandege poli, akasema sindo haka. Kijana alikuwa ni mpiga gita mzuri, mwimbaji mzuri. Alipotazama naoimba nao kwaya, akaona wote hawajui kuoga, akaona wote miguu imepinda, wote wote. Akasema hapa, huyu mimi naruka na bulani. Tena akaenda anasema mimi naenda kumtoa kule, nitakuja naye huku, nitaenda tu nitamwacha Yesu kiini macho, nitajifanya nimeungana nao ili nimtoe kule. Kijana mwenyewe maombi hana, neno hana, sawa ni mpiga solo ni kanisani kinanda, ila Yesu hana, nguvu ya rohoni kuwaliko wale viumbe hana. Akaenda akazaliana naye, akaenda mpaka kwa yule binti. Kitendo cha kuingia na ile kiu ya kwenda kanisani ikafa. Wakaenda wakamshauri, akakataa, akasema siwezi kutoka, siwezi kugeuka, bora mniue, bora mnitenge. Baada ya muda akaugua ugonjwa wa ajabu, yuko hospitali. Baba yake ni mchungaji wa Kipentekoste. Wanamwambia, mwanangu, mrudie Kristo, tayari DNA yake ndani imeshauawa, imeshauawa. Namba ya shetani tayari imeshaingia. Sikia, sasa hii tunasubiri namba 666 ya physical ambayo watu wataingiziwa kwenye mili, ila iko namba nyingine 666 ambayo watu wanaingiziwa baada ya kuzini na hivyo viumbe vya rohoni. Wewe unakutana na kijana mzuri, anakwambia mara moja, binti, nimekupenda, anakupa 10,000. Akikupa 10,000, akili zako zote zinahama, unaanza kulala, unamuota yeye peke yake. Tayari umekutana na kiumbe cha roho, unaenda unazini nacho. Unapozini nacho pale pale DNA yako ya kimungu inakufa. Jana wakati tunakuja na mke wangu, tuko kwenye gari, akaingia mama mmoja na binti kwenye gari. Walipoingia wakakaa mbele yangu, mimi nikasikia moyo wangu ukashawishika sana kumtazama yule mtoto. Amevaa ushungi wake mrefu mzuri, nikamtazama sana yule mtoto. Tumefika Kidahwe, mama yake akamnunulia andazi. Alipompa andazi, Yule binti analimegua lile andazi ili yale, anainua hivi macho yale anainua hivi meno yale, meno yake unajua mithili ya simba, yale mawili mahaya ya hapa mbele ni marefu kuliko mengine yote, na haya ya chini ni marefu zaidi ya mengine, kama simba, like a lion. Yule binti akawa ananiangalia sana, nikimkazia macho anapepesa macho. Nikamwandikia message wife, nikamwambia unaona hiyo? Unaiona? Wale ambao wametaabika kwenye ndoa zao, wanahitaji watoto, baadaye wanaamua kwenda kwa mganga kwamba mganga akupe. Sikia, hata kama ukizaa, tambua unazaa half human half demon, nusu binadamu nusu shetani. Hello. Na baadaye unakuta kijana anaingia humo, watu wamezaliana nao. Hao watu wameteka mpaka masoko ya biashara. Unajikuta kwamba uko katikati, huyu ni mtoa kafara, huyu ni mtoa kafara, wewe upo katikati yako. Ndio maana wengine wanalia, hali ni ngumu, biashara haziuzi. Ukitazama jirani yako, kumbe yule jamaa tayari ameshauza ule uhalisia wa kimungu kwa shetani, ameshazaliana na viumbe vya rohoni. Hiyo ndiyo dhambi ambayo ni mbaya. Na haya majira na nyakati tulizo nazo, hawa viumbe wamekuwa wengi, wanaitawala dunia. Nilikuwa naangalia juzi, ninakuta habari ya kwamba kuna shoga mmoja ametoa mabilioni ya pesa, itafasiriwe Biblia kwa lugha nyingine. Hii Biblia iondolewe maneno yanayomtukuza Mungu humu, na hizo Biblia tayari zinauzwa, ziko sokoni, ziko sokoni. Tunaposema wakati huu ni wakati wa kuwa macho, tunahubiri kitu ambacho tunakijua. Hatuhubiri Injili ili uokoke kwamba uingie mbinguni uepukane na moto wa jehanamu, ila iko faida nyingine ambayo tunakuhubiria leo, uepukane na hao viumbe. Haleluya! Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini ninampenda Mungu aliye hai, pamoja na kwamba hao watu wametawala, hao watu wapo kwenye maeneo ya kiuchumi, lakini bado Biblia inasema wako watu wa Bwana ambao wamepata neema, ambao wako na kibali cha kimungu. Hata kama wametawala, bado wao wanapita katikati yao. Sikia nikwambie jioni ya leo, nami ni maombi yangu ya kwamba jioni ya leo Mungu akupe neema uweze kuwashinda hao viumbe, hata kama wametawala kwenye eneo la biashara, kwenye eneo la mashamba, kwenye eneo la uchumi, Bwana akupe kupenya katikati yao. Haleluya, haleluya, sema amen, amen. Hao wametawala mpaka mashuleni, mpaka mashuleni. Watoto wetu wako hatihati huko mashuleni, wako hatihati, wako hatihati. Kuna kitu mimi nilikisema, mimi siipendi elimu ya mzungu sana, sikubali sana, kwa sababu ni ya kunifanya na kutufanya taifa letu tuendelee kuwa watumwa. Sikia, wale wanaosoma ambao wako kidato cha tatu, kwenye mada, kati ya mada ziko kwenye somo la biolojia, kuna mada moja inaitwa reproduction, habari za uzalianaji. Amen, amen. Ile mada ina two types, ina types mbili. Ina asexual reproduction na ina sexual reproduction. Ile asexual reproduction kwamba ile ina practical ambayo kwa mfano tuseme labda ndizi ukiipanda baadaye yenyewe inazalisha vingine pembeni, si ndio? Inakuwa ni tuta kubwa la ndizi, ila ulipanda ndizi moja, ile kwamba inaitwa ni mfumo wa sexual.
Kwa hiyo watoto wanaingia maabara, wanaenda kutafiti, ila ile sexual reproduction, yani mfano wa binadamu kwa binadamu, kwamba ili Angel apatikane lazima mimi nikutane na mama yake na Angel. Sasa ile mada hainaga practical. Bwana atusaidie sana. Ile mada hainaga practical hata wakienda maabara. Ila mfumo wa kishetani ambao unakuja saa hii, ile mada inaletewa. Nilikuwa ninaona Korea ya Kusini, Korea ya Kusini tayari ile mada imeanza. Vijana wa kiume wanaingia kwenye chumba, wanafanyiana ulawiti, wanalawitiana wao kwa wao. Vijana wa kike tena wanaingia wanalawitiana wao kwa wao. Hello? Hello? Huko ndiko dunia imefika. Huko ndiko dunia iliko. Shetani anawinda kuhakikisha anaangamiza generation, anaangamiza vizazi, anaangamiza DNA ya kimungu ndani. Lakini sikia nikwambie jioni ya leo, pamoja na kwamba uovu umekuwa mwingi, bado injili tena tunaihubiri kwa nguvu, tunahubiri kwa kujitoa, tunausema ule ukweli. Sikia nikwambie, pamoja na kwamba wametawala kwa wingi, bado Yesu naye ametawala, bado naye Yesu yuko pamoja nasi. Na ndio maana tunatangaza jioni ya leo ya kwamba Mungu akupe neema, wewe na nyumba yako, wewe na uzao wako, wewe na watoto wako. Hakuna njia nyingine ya kushinda kama huko ndani ya Yesu. Haleluya, haleluya. Mtu wa Munzeze, haya mahubiri huwezi ukayapata kwa hao mitume na manabii unaowasikia kwenye redio, kwa sababu na wao wengi wao wameshaungana nao. Mimi wameshawahi kunifuata. Mimi ninayehubiri hapa Jacksoni, wamewahi kunifuata wakaniambia, sikia Jackson, tunajua wewe ni mchungaji tena unahubiri injili nzuri na watu wanaokoka. Wakaniambia sikia, tena yule mtu anayeniambia namfahamu, ni mfanya biashara mkubwa. Ananiambia sikia, sisi tumekuja kwako, tunahitaji tukupe maisha, tunahitaji tukupe maisha. Utahubiri injili kama hiyo hiyo, utawaeleza watu injili hiyo hiyo, ila tunataka tukupe maisha. Kuna watu ambao nataka nikukutanishe nao, usaini, uingie nao mkataba, wakupe maisha, wakupe pesa. Hello. Nani asiyetaka hela? Nani asiyetaka hela? Nani asiyetaka renji? Nani asiyetaka maisha mazuri? Nani asiyetaka magari? Nani? Nani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nikamwambia, listen my friend, nisikilize, ni kweli unachoniambia, ila mimi sihubiri injili ili nipate fedha. Sihubiri injili kwa ajili ya utajiri tu wa duniani. Yesu wangu niliye naye ana uwezo wa kunipa hayo mara mia. Ana uwezo wa kunipa hayo unayoniambia, ila mimi ninahubiri injili ili watu watoke katika giza, ili watu waingie katika nuru ya ajabu. Haleluya, haleluya! Na ndio maana leo ninatangaza iko nuru ya ajabu ambayo imezuka Munzeze. Yuko Yesu ambaye anahubiriwa mahali hapa, anataka akusaidie, anataka aokoe uzao wako, aokoe watoto wako, aokoe ndoa yako, aokoe familia yako. Leo, leo, sio kesho, leo, leo, leo. Usistaajabie Ndani ya mwaka mmoja tayari anamiliki kampuni. Leo watu hawaoni ajabu kujinadi, nimeuza nafsi yangu kwa shetani. Akakubali kuipokea chapa ya yule mnyama 666 ndani ya damu yake. Maana yake huyu ameshamkana Mungu, hataki tena habari za Mungu. Ukimweleza haelewi, haelewi. Nimesikia waimbaji wameimba hapa, wale wanafunzi wameimba, wakasema mtu na baba yako mama yako amekuzaa miezi 9, wewe unamtoa kafara. Sikia, hamtoi kafara kwa akili ya kibinadamu. Ile chipu ya namba 600 satanisti tayari iko ndani. Ile chipu inapokaa ndani tayari inabadilisha mfumo mzima wa akili na ufahamu. Mtu anabaki anatenda mambo ya kishetani. Mtu anabaki anatenda mambo ya ajabu. Unashangaa una ndugu yako ana hela, ila ukimwomba hata 100 hakupi. Hata hapa hapa wapo, ana hela kabisa, unajua kwa ana hela chafu, ila ukimwambia naomba hata 1000 nikanunue paracetamol hakupi. Ila siku msiba ukitokea, anaenda Kasulu anakodi makontena ya vyakula, na huku mnaenda kumzika amezikwa kwa sababu amekosa chakula. Hao ndio viumbe wa rohoni tunaowasema. Watu wameshaharibiwa. Usione tu juzi juzi tu nabii anaibuka kidogo tayari anawika, tayari kwamba tayari ana magari, tayari ana kanisa kubwa, tayari ana watu wengi, tayari ana akifanya wote hapa mnaangukiana kama magunia ya viazi, ukasema huyo ndo na Mungu. Never, never. Hello, hello Mzeze. Hii ni habari njema kwa watu wote. Yupo Yesu mahali hapa, yeye ndiye nuru ya uzima, yeye ndiye mambo yote. Sikiliza nikwambie, hata hao viumbe wa rohoni wangejikusanya mamia kwa mamilioni, bado Yesu anatawala, bado Yesu anamiliki, bado Yesu yuko enzini. Haleluya, haleluya! Na hatuoni ajabu kumtangaza ya kwamba yeye anaweza, ya kwamba yeye ana nguvu. Mahali alipo shetani anafyata mkia, wachawi wanakimbia, mapepo wanakimbia, kuzimu inanyamaza. Nakupa shauri leo, pokea Yesu kwa maisha yako, amini Yesu kwa maisha yako, akuokoe na nyumba yako, akuokoe na watoto wako, kwa jina la Yesu, amen. Simama.